Msanii Harmonize ameonekana mkoani Arusha kama ambavyo ametuambia anakwenda Arusha, na and of course anaenda kuwadondoshea show kubwa sana, lakini ni kiu ya watu wengi wamekuwa wakitamani kujua ni show gani ambayo Harmonize anaenda kushiriki mkoani Arusha na ni kitu gani ambacho anaenda kukifanya. Mapema siku ya leo ameonekana akiwa anafanya check up ya muziki na maanisha setup ya vifaa vyote, arrangement kwenye jukwaa ambalo anaweza kadondosha ama atahusika kudondosha show ya nguvu sana. Ila nataka nikurudishe nyuma kidogo. Baada ya Harmonize kutoa wimbo wa Mwaka Wangu, aliwahi kualikwa na Nabii Joe Devi kufika mkoani Arusha. Namaanisha baba mzazi wa Nisha, na ni maarufu sana kwa kutokana na yale matendo ambayo amekuwa akiyafanya kwa watu mbalimbali. Tumeona siku kadhaa za hapa nyuma ameweza kuwazawadia waandishi wa habari kiasi cha pesa, ameweza kumzawadia mkali wenu kiasi cha pesa, alimpa Goodluck Gozbert gari kali kabisa, na aliwahi kumpa Nabii Mashimo gari nzuri aina ya Alphard. So hatufahamu ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea, lakini Harmonize ameonekana kwenye maeneo ambayo hata watu ambao watahusika kushiriki kwenye marathon watakuwepo. And of course, when Harmonize anaenda kushiriki kwenye marathon hiyo, na yeye ni moja ya watu ambao wataperform kwenye hiyo marathon. Hasa taarifa zote kutoka hapa mkoani Arusha sisi tutakuletea. So endelea kukaa jirani na Bongo News ili uweze kupata kila taarifa ya kina kuhusiana na kitakachoendelea kwenye hii marathon. Je, Harmonize anaenda kudondosha nyimbo zote? Lakini unadhani ataweza kuimba nyimbo zote? Kwa sababu hii shughuli inahusisha masuala ya dini na of course kuna nabii ambaye ni Joe Devi mhusika mwenyewe ambaye ameandaa hii shughuli, lakini pia kuna waumini wa dini ya Kikristo ambao wanasali kwenye kanisa la Nabii Joe Devi. Ingawa kuna watu tofauti tofauti watakaoshiriki, lakini nadhani Harmonize ataenda kudondosha makopo ya gospel tu ama anaenda kupiga nyimbo zote mchanganyiko kwenye tamasha ambalo linahusisha waumini wa dini ya Kikristo. Endelea kukaa na Bongo News, tutakuletea kila taarifa ya kitu kitakachoweza kuendelea kwenye tamasha hilo ama kwenye marathon hiyo ambayo inaenda kufanyika mkoani Arusha. Stay tuned with us. I go by the name JD.
Don't need nobody. Don't need nobody. Don't need nobody. Ndugu ndo tunazijua hustle. Kula na kulala manyanyaso. Funga shughuli kijijini besti na song ya kinipenda Mungu inatosha.
Yes, now I'm going to another level. Sitatumia ndumba wala nguvu za devil. Sihitaji mwenyewe ya jina Baba Levo. Ni akili tena Mungu inatosha. Yes, mimi napenda marafiki.
Rafiki akinipenda Mungu inatosha.